Tunawasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana anatuwezesha tunafika wakati huu mara kukusikia neno la Mungu. Sisi ni wana matengenezo. Bwana mwema ametupatia kazi ya kutangaza ulimwengu wote. Jina ni Gilbert Sebastien, na kuwa mwinjilisti ambao anatangaza habari ya malaika watatu, tukiwa tunafanya kazi ya uhuisho na matengenezo. Basi mbele ya yote tuombe Mungu. Lihimidiwe jina lako, upewe sifa Baba. Kuita jina lako linatufurahisha sana, kwani ni humo tunapewa wokovu na ni humo ambao tunasafishwa mara tena. Umetuwezesha kufika muda huu, upewe sifa. Tusamehe dhambi zetu Baba, tuoshe kwa damu ya mwana wako Yesu Kristo iliyomwagika msalabani pa Kalvari, majina yetu yaandikwe katika kitabu cha uzima. Basi tunatafuta zungumza neno lako, wewe uwe mwalimu kwetu, wa malaika waje watushiriki, wawe pamoja nasi, na Roho Mtakatifu awe mkufunzi wetu. Tuanze na wewe, tuhitimishe na wewe. Tunashukuru jina lako, nilombe twaomba kupitia uwezo wa jina la Yesu, amen. Asanti ndugu ambao mnatega sikio mkiwa mbali hata karibu. Neno la Mungu mkate wa uzima, neno la Mungu chakula cha roho. Tunatafuta jifunza neno la Mungu ambalo tutakutana katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto, sura yake ni ya 3 kwenye mstari wake wa 10. Tutashuka mpaka tutakapofika kwenye mstari wa 15. Tega sikio, Mungu anahitaji nini juu yako? Mungu anakuonya kupitia hii somo ambalo tunatafuta jifunza, ambalo linatuambia eti waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura yake ni ya 3 mstari wake ni wa 10 mpaka 15. Wanasema hivi: kwa kadiri ya neno ya neema ya Mungu niliyopewa, sawa sawa mjenga mkubwa mwenye akili, niliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu aangalie namna gani anavyojenga juu yake. 11. Maana mtu hawezi kuweka msingi mwingine ila ule uliokuwekwa yeye Yesu Kristo. Turudilie mstari huu. Maana mtu hawezi kuweka msingi mwingine ila ule uliokwisha kuwekwa yeye Yesu Kristo. 12. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huu dhahabu au fedha au mawe ya bei kubwa au miti au nyasi au majani, kazi ya kila mtu itaonekana wazi, kwa sababu siku ile itaionyesha, kwa sababu itafunuliwa na moto. Utajaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kama kazi ya mtu aliyojenga juu yake ikibaki, atapokea zawabu. 15. Kama kazi ya mtu ikichomwa, atapata hasara, lakini yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Bwana tubariki sana. Namna gani? Huyu ni Paulo naye anaandikia Wakorinto namna gani watu ameonekana kuwa yeye ni mjenga mkubwa, anakuwa kama mjengaji mkubwa. Lakini kichwa cha fundisho ambacho tunatafuta zungumza ni je, unajenga na nini juu ya mwamba? Unajenga na nini juu ya mwamba? Njo kichwa cha fundisho. Unajenga nani? Tumeona ya kwamba mwenye kujenga, kulikuwa wajengaji wawili, hao wanatia kwenye msingi jengo.
Msingi uko sasa, unajenga na nini? Yeye ameona aseme kuko wenye walijenga juu ya mwamba dhahabu au fedha au mawe ya bei kubwa, au wengine wanasema wanajenga juu ya miti, wanajenga juu ya mwamba wakitia miti au nyasi au majani. Kuko dhahabu, kuko fedha na mawe ya bei. Wengine wanajenga miti tena nyasi au majani. Kazi ya kila mtu itaonekana wazi, kwa sababu siku ile itaionyesha, kwa sababu itafunuliwa na moto. Moto ndiyo itajaribu kazi ya kila mtu. Mnajua ndugu wapenzi, hii dhahabu ambayo mnaona, kusudi wapate kuisafisha vizuri, wanapitisha ndani ya moto. Ile uchafu makapi yote inatoka, dhahabu inabakia yo pekee. Na mawe nayo ni vile. Majani sasa hayo, wakati unajenga na majani, sherti bila woga, bila shaka majani yatafanya nini? Yataungua. Chini wanaendelea na kusema hivi, kama kazi ya mtu aliyojenga juu yake ikibaki, gitu umejenga juu ya hiyo mwamba, kama kazi yako itabaki, atapokea zawabu. Ndugu, utapokewa nini? Zawabu. Kama kazi ya mtu ikichomwa, atapata hasara. Kazi yako ikibaki, utapokea zawabu. Ikichomwa, utapata hasara. Unajenga na nini juu ya mwamba? Tunayo mwamba wetu ni nani? Ni Yesu Kristo. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ni ya 2 mstari wake wa 4. Unajenga na nini juu ya mwamba? Mwamba tunajua ni Yesu Kristo. Sasa unajenga na fedha, na dhahabu, na mawe ya thamani? Je, unajenga na miti au majani au manyasi? Ni kwako sasa kuamua ndugu. Petro wa kwanza sura yake ya 2, Petro wa kwanza sura yake ya 2 mstari wake wa 4 wanasema hivi: na mkijua kwake na mkikuja kwake jiwe lenye hai lililokataliwa na watu, lakini chaguliwa kwa Mungu, lenye heshima. 5. Ninyi vile vile kama mawe yaliyo hai mumejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, kutoa zabihu za roho za kupendeza Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama ninaweka katika Sayuni jiwe kubwa la pembeni, chaguliwa lenye heshima, naye ambaye anamwamini hataona haya. 7. Basi dhamani hii ni kwenu mnaoamini, lakini kwao wasioamini, jiwe wajengaji waliokataa limekuwa jiwe kubwa la pembeni, jiwe la kukwalisha na mwamba wa kuangusha. Maana wanakwaa kwa neno lile wakiwa waasi, nao waliwekwa kusudi wapate maneno haya. Tumeona kama jiwe la kweli, mwamba wa kweli ni nani? Ni Yesu Kristo. Yesu ndiye fondation, jiwe la kujengewa ndani. Unajenga na nini sasa juu ya Kristo? Unajenga na nini? Je, ni fedha? Je, ni dhahabu? Je, ni mawe ya bei? Je, ni majani? Je, ni manyasi?
Je, ni miti? Ni kwako ndugu, uamue tangu leo. Unaposikiliza ujumbe huu una maana kwako na kwangu. Ameonyeshwa tena Yohane katika Ufunuo sasa juu ya kuta. Ameonyeshwa Yohane kwenye kitabu cha Ufunuo 21:19 mpaka 20. Tuone sasa jinsi Yohane naye alioneshwa. Juu Mungu Yesu alimuonesha mambo mengi, na kwa kuonesha mambo alimwambia haya utakayo yaona uyaandike katika kitabu. 21 fungu lake la 19. Na msingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa mawe ya bei ya zamani ya kila namna. Tunaenda ona mawe ya zamani ambayo yalikuwa yanajenga hiyo ukuta. Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, tega sikio. Wa pili safiro, wa tatu kaledoni, wa nne zumaridi, msingi wa tano sadoniki, msingi wa sita akiki, unaona? Msingi wa saba krisolite, wa nane belulo, wa sita topazo, wa 10 kirisoparazo, wa 11 hakinto, wa 12 amazito. Na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo waziwazi. Bwana tubariki sana. Unajenga na nini juu ya mwamba? Msingi wa kuta za Yerusalemu 12. Tumeona ya kwamba ya kwanza ilikuwa yaspi, ya pili safiro, ya tatu kaledoni, ya nne zumaraidi, ya tano sadoniki, ya sita akiki, ya saba krisolite, ya mnane berulo, unaona, ya kenda topazo, ya 10 krisoparaso, 11 haikinto, 12 amazisito. Ile ni mawe ambayo yanajenga kuta, msingi wa Yerusalemu, pale kwa ile mji ambao tutabaki ndani miaka 1000. Wametuambia ya kwamba ndugu, njia ni dhahabu yenye kumerameta. Kukualika hivi ni kusudi siku moja mimi na wewe tupate ingia pale. Tunaenda angalia tafsiri ya kila jiwe, ya kila msingi. Hivi ni misingi 12. Ni mawe ya thamani, lakini ina maana. Mimi nitakupatia fungu kwenye unakuwa labda utakuwa unafanya nini, we utatafuta kwenye kitabu, kwani muda ni mchache hapa kwenye mtandao huu. Juu tukisoma inaweza fika muda mrefu. Hiyo misingi 12, hayo mawe ambayo yanajenga kuta ya Yerusalemu, msingi wa Yerusalemu. Lakini swali ni hii, unajenga na nini juu ya msingi? Ni dhahabu? Ni fedha? Ni mawe ya bei? Je, ni miti? Je, ni majani? Lakini wametuambia kazi ya kila mtu itapimwa kwa moto. Kazi yako ikibaki utapewa zawabu. Kazi itakapochomwa utakosa zawabu, utapata hasara. Maana ya yaspi, jiwe la yaspi maana yake ni nuru. Tukisoma muda inaweza kuwa mrefu. Nitakupatia fungu ambayo utasoma. Yaspi inamaanisha nuru.
Jiwe la yaspi maana yake ni nuru. Mathayo 5:14. We utaandika kwenye huko. Na Ezekiel 28:13 inayomaanisha yaspi, yaani nuru. Je, unakuwa wenye nuru? Nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Kumbe wakati unapokuwa nuru au unakuwa chumvi, unajenga kwenye msingi na jiwe ambayo inaitwa yaspi. Bwana tubariki ndugu. Ya pili, safiro. Safiro maana yake ni haki, kuwa mwenye haki. Tungelisoma lakini muda ni mfupi, ila nitakupatia fungu. Ayubu 1:1. Ayubu alikuwa mwenye haki, eh? Alikuwa mwenye haki. Kumbe ukijenga kwenye msingi hii jiwe ambayo inaitwa safiro, utakuwa mwenye haki. Ayubu 1:1. Tena Mwanzo sura yake ya 6 na mstari wake wa 9. Ni hapo utalinganisha hiyo jiwe la safiro, yaani haki. Msingi wa tatu ni Kaledoni. Maana ya Kaledoni ndugu ni unyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu, kumbe unajenga kwenye msingi na hiyo jiwe ambayo inaitwa Kaledoni, yaani unakuwa nini? Mtu mnyenyekevu, alinyenyekea. Katika kitabu cha, hatutasoma, muda ni mfupi hapa ndugu, lakini kwenye huko wewe pekee utakamata bike, utakuwa unafanya nini? Unaandika au unasoma. Kumbe Kaledoni ni kuwa mnyenyekevu. Fungu talipata katika Mezali 15:31, Mezali 29:23, tena Luka 6 mstari wa 40, Mathayo 23 mstari wa 11, Luka 8:48, Luka 14 mstari wa 11 na Yakobo 4:6 na Zaburi 18:27. Ni hapo tutapata Ikaledoni, yaani unyenyekevu. Hiyo msingi wa tatu ilikuwa Kaledoni, mtu wa kufanya nini? Wa kunyenyekea. Yesu alinyenyekea kama mwana kondoo ambaye anapelekwa wapi? Machinjoni. Kumbe nao ukinyenyekea kama Yesu, utajenga juu ya hiyo mwamba jiwe ambayo inaitwa Kaledoni, yaani munyenyekevu. Msingi wa nne ilikuwa zumaridi. Maana yake zumaridi ni ushindi. Ha? Tungelisoma lakini muda ni kidogo. Lakini nitakupatia fungu ndugu yangu. Zumaridi maana yake ni ushindi. Fungu taipata katika Ufunuo 2:11, wale ambao watashinda. Danieli 3:17 mpaka 27, Danieli 6:17 mpaka 28. Ni hapo utasoma hayo maandiko, hayo mafungo linamaanisha hili jiwe lenyewe linajenga kwenye msingi huo ni zumaridi, yaani ushindi. Bwana tubariki sana. Unajenga na nini juu ya msingi? Je, ni dhahabu? Je, ni fedha? Je, ni mawe ya bei? Je, ni miti? Je, ni majani? Kila kazi ya mtu itapimwa kwa moto. Kazi yako ikibaki, amen, utapata zawabu. Kazi yako ikishindwa, ni kusema utapata hasara. Bwana tubariki ndugu. Kama unatusikiliza, utakaposikia onyo hili ndugu, uanze jisahihisha. Tunafika kwenye msingi wa tano, msingi wenye kujenga kwa hiyo kuta ambayo tumesoma hapa kwenye Ufunuo 21:19. Ni jiwe ambayo inaitwa Sadoniki. Unaona ile fondation, eh? Maana walikuwa wanapanga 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 ti. Unaona sio tuko wamoja Mkristo. Kila mtu ilifoke akuwe Na sehemu yake yenye atajenga kwa hiyo msingi, kwa hiyo kuta, kusudi enee, inapashwa sasa ufike kwenye hii kundi fungu la tano au msingi wa tano ambao unaitwa Sadoniki. Sadoniki maana yake ni kuacha kiburi. Ukijenga juu ya msingi huo unamaanisha kuwa kama jiwe la Sadoniki, kumbe utaacha nini? Kiburi. Mnajua kiburi ndio ilisababishwa shetani kuondoshwa mbinguni. Fungu la kusaidiana na hii Sadoniki, yaani kuacha kiburi, utasoma kwenye Mezali 6 mstari wa 17. Tena utasoma Ayubu 9 mstari wa kwanza mpaka 18. Bwana tubariki sana. Unajenga na nini juu ya kuta? Hii mambo si ya kujitungia. Mnaweza sikia hawa watu, mbona hii maneno waliotosha wapi? Ni ukweli ambao Mungu ametukabidhi, ametupatia katika wakati huu wa mwisho. Kama jinsi Amosi anasema, Mungu hatafanya jambo lolote bila kufunulia manabii wake siri. Hii ni siri ambayo Mungu ametupa. Kumbe jenga na Sadoniki, acha kiburi. Mwenye kiburi hataenda mbinguni. Mimi njoo. Kiburi inasababisha shetani anakosa nafasi mbinguni. Leo hii anatafuta namna yoyote kusudi arudi kule, haiwezekani. Juu ya nini? Juu ya kiburi. Alijiona kuwa yeye ni mwema, yeye ni mzuri. Utasoma kitabu cha Ezekiel 28, hiyo uanzie kufungu la 11. Jinsi alikuwa mzuri, jinsi alikuwa mrembo, alikuwa na akili, lakini juu ya kiburi, kutafuta jino aseme achukue kiti cha Mungu kusudi akomboe Yesu. Kiburi anajinua aseme mie njo. Kumbe kama unakuwa na kiburi, hii Sadoniki inatukataza tuache nini? Kiburi. Utakapoacha kiburi sasa utajenga kwenye hiyo mwamba, hiyo mwamba hii Sadoniki, ukiacha kiburi. Turudie tena kwenye fungo ni Mezali 6:17, Ayubu 9:1-18. Acha kiburi ndugu. Msingi wa sita tulisoma ya kwamba ni akiki. Jiwe ambao wanaita akiki. Sunagizi wanapangaga matofali wako na pana. Tofali moja haiko njoo yenyewe inajaza nyumba. Kumbe na siye kusudi kuta Yerusalemu ijae yafaa tupangwe. Hii akiki inamaanisha nini? Inamaanisha Roho Mtakatifu. Akiki, ukipokea Roho Mtakatifu, ukiongozwa na Roho Mtakatifu, kumbe inamaanisha hii jiwe ambalo linamaanisha akiki. Msingi wa sita ulikuwa akiki, ni Roho Mtakatifu. Fungu takalosoma ni Matendo 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Tena Galatia 5:22 mpaka 24. Tena Yohane Mtakatifu, Yohane Mtume 20:11 mpaka 23. Utasoma tena waraka wa pili wa Petro sura yake ya kwanza, waraka wa pili wa Petro 1:5 mpaka 9. Tena Wakolosai sura yake ya 3:12 mpaka 19. Ni hapo utasoma Roho Mtakatifu ambayo inamaanisha hii msingi wa sita, yaani akiki. Bwana atubariki sana. Wana matengenezo, hamjambo? Na wasalimu tena ndugu. Bwana tuwezeshe kabisa kusudi tupokee ukweli wa neno la Mungu. Kwa haraka sasa, msingi wa saba ilikuwa krisolite. Krisolite maana yake kuwa na akili, mwenye akili. Utasoma Yakobo 3:17, Yakobo Yakobo 13:17, Ayubu 28:28, Zaburi 111:10, Kumbukumbu la Torati 4:6, Mezali 1:7, Mezali 9:10 mpaka 12, Mhubiri 12:13 mpaka 14. Ni hapo utapata hiyo msingi wa saba ambayo inaitwa krisolite, yaani kuwa na akili. Msingi wa munane inaitwa berulo. Maana ya berulo ni upendo. Unaona, ukiwa na upendo sasa utakuwa umejenga msingi wa munane. Berulo ni upendo. Waraka wa kwanza wa Yohane 3:1, Wakorinto wa kwanza 13:1 mpaka 9, Wathesalonike wa kwanza 5:14 mpaka 15. Ni hapo utapata usamani wa jiwe ambayo inaitwa berulo la kujenga kwenye msingi huo, yaani upendo. Kuwa na upendo ndugu, kusudi uwe jiwe la berulo. Msingi wa kenda ulikuwa topazo. Topazo manake ni kutengeneza. Kutengeneza ni hapo utakuwa kama topazo, unatengeneza. Utasoma Zaburi ya 50 mstari wake wa 23. Ni hapo topazo utaipata pale, yaani kufanya nini? Yaani kutengeneza. Msingi wa 10 tuliona ya kwamba ni krisoparaso. Ndugu, krisoparaso maana yake ni kuvumilia. Ukikuwa mvumilivu na unajenga kwenye msingi huo, uwe mvumilivu. Utasoma Yakobo 1, Yakobo sura yake ya kwanza mstari wa kwanza utafikisha mpaka 12, na Matendo ya Mitume 7:54 mpaka kufungu la 60. Ni hapo utapata msingi wa krisoparaso, yaani kuvumilia. Msingi wa 11 ilikuwa haikinto. Maana yake kuwa haikinto ni nini? Kuwa haikinto ni moyo safi. Kumbe kuwa na moyo safi unamaanisha haikinto. Hiyo haikinto utakuwa na moyo safi. Juu tujenge kuta ya Yerusalemu. Utasoma Mathayo 5 mstari wa 8 na Mezali 22 na fungu lake la kwanza. Msingi wa 12, amazisito. Amazisito maana yake ni kuriti ufalme. Unapokujenga hiyo fungu au msingi wa 12 kuwa jiwe la amazisito ni kuwa na uriti wa ufalme, kuriti ufalme. Utasoma Mathayo 5 mstari wake wa 10. Ndugu, muda na wakati kama huu unajenga na nini juu ya msingi huo? Turudilie mara tena. Je, ni fedha au ni dhahabu? Ni mawe ya bei? Ni miti? Ni majani? Kazi ya kila mtu itapimwa kwa moto. Kazi yako ikebaki utapata zawabu. Kazi yako ikekwisha au kelungula ni hasara kubwa. Muda na wakati kama huu, ndugu naye tutega sikio, angalia namna gani kama unajenga yaspi, nuru, safiro, haki, kaledoni, nyenyekevu, zumaridi, ushindi, sadoniki, kuacha kiburi, akiki, Roho Mtakatifu, krisolite, kuwa na akili, berulo, kuwa na upendo, topazo, kutengeneza, krisoparaso, kuvumilia, akinto, moyo safi, na amazisito ni kuriti ufalme. Bwana tusaidie na atuwezeshe na kuombea kusudi tuwe mawe safi ya kujenga kwenye msingi. Bwana tuwezeshe na neno dogo ambalo tunasikia hapa lipate nafasi mioyoni mwako na mioyoni mwangu. Tuombeane hayo kupitia uwezo wa jina la Yesu. Amen.